Pastor, mimi nilikuwa hapa last year.
Unaitwa nani?
Naitwa Shalina Atieno.
Last year mpaka mwaka huu.
Eh. Eh.
Haya, karibu.
Ilikuwa mwezi wa 6.
Ehe.
Wakati ulikuwa unaombea watu wapokee watoto.
Eh. Ehe.
Na mimi nilikuwa nimedharauliwa.
Haya.
Kwa hiyo kudharauliwa alikuwa ananiambia sitaizaa mtoto msichana.
Ah.
Lakini kwa hii madhabahu Mungu amenitendea nikapata mtoto msichana.
Ehe. Ai. Wacha nikuje nimuone. Nakuja kumuona. Yaani mama mpaka analia machozi. We. Wewe uko na ushuhuda kweli? Wow. Mtoto mrembo. Angalia mama Fira analia machozi serious. We. Na mtoto mrembo. Walikuwa wamekudharau.
Mpaka sister mamangu aliniambia hakuna siku utaizaa mtoto msichana kwa hizo miguu zako.
We. Mtoto msichana
Kwa hizo miguu zako.
Hey, hey, hey.
Lakini kupitia kwa hii madhabahu Mungu amenitendea makubwa, nimebeba mtoto msichana kwa miguu zako.
Haujanunua wako. Ninaomba Mungu akupe wako leo hapa. Upewe kilicho chako hapa. Upewe kilicho chako hapa. Hey, hii madharau leo ishe. Ambia jirani madharau ishe leo. Ambia jirani madharau inaisha leo. Leo inaisha. Hey, mama mpaka analilia jicho moja. Ai. Mami, waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Mtoto anaitwa nani?
Naitwa Joy.
Joy. Wacha nimbariki.
Amen.
Baba, katika mtoto huyu Joy namkabidhi kwako. Mateso wazazi wake wamepitia, huyo hatapitia. Nimemkabidhi kwako. Hakuna roho ya magonjwa itakuja juu yake. Hakuna mahangaiko yatakuja juu yake. Hakuna mateso yatakuja juu yake. Huyu mtoto na abarikiwe. Huyu mtoto na abarikiwe. Huyu mtoto na abarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba mateso yote ambao mama yake ameyapitia asiyapitie. Nabariki ujana wake, nabariki utoto wake, nabariki hata mpaka uzeheni. Kwa masomo yake na akabarikiwe huyu mtoto. Alete namba mzuri, namba ya A, A, A. Huyu mtoto afanyike kichwa, afanyike kichwa popote anaponenda. Afanyike nyota na asaidie familia yao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kumbariki. Amina. Mungu akubariki mami. Mami, unaitwa nani?
Faith Okoya, natoka Shibale.
Anza sasa. Anza.
Mimi nashukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea.
Aha.
Nilikuwa natamani sana mtoto msichana na Mungu ameweza kunitendea kutoka kwa hii madhabahu.
Mtoto msichana.
Nilikuwa nikikuja hapa naambia Mungu, Mungu mara hii sitaki kuzaa mtoto wa kijana, nataka mtoto msichana kutoka kwa hii madhabahu.
Hata wewe. Wewe unataka msichana.
Nikashukuru Mungu sana kwa yale ambayo amenitendea.
Aha.
Alinibariki mtoto msichana anaitwa Anita Andati.
Yuko wapi?
Ndio huyu.
Uliza jirani unataka nini wewe? Nataka pia huyo kumuona. Wacha nikuje. Watoto wa mwaka huu ni warembo. We, warembo. Wewe ulikuwa mwaka wa warembo kweli. Anaitwa nani?
Anita.
Anita. Umesema umetoka wapi?
Nimetoka Shibale.
Wacha nimbariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nambariki mtoto huyu. Alitafutwa kwa uchungu. Tumesikia mwingine alitafutwa kwa uchungu. Huyu pia leo anashuhudiwa ya kwamba alitafutwa kwa uchungu. Yale mapito wazazi wake wamepitia asiyapitie.
Ninaweka roho ndani yake. Hakuna matatizo, hakuna mahangaiko. Madhabahu haya yakiwa yanapeana watoto kwa watu ambao walidharauliwa, mpaka kwa wale ambao walioitwa tasa. Mfalme ukafanya makubwa juu yao, ukakomboe maisha yao, ukakomboe vilio zao. Jehova Jireh mtoto huyu na mbariki, kwa ujana wake na mbariki. Akiingia shule awe namba nzuri, afanyike kichwa, awe kichwa. Hakuna matatizo kwake, hakuna magonjwa. Afanyike nyota ya kusaidia wazazi wake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na atakumbariki huyu na akabarikiwe. Amen. Kuna nguvu hapo, ukitamka tu hapo, ukienda madhabahuni hapa hapa, uchawi anaenda hasara. Amen. Uko na ushuhuda? Karibu.
Altar.
Of solutions.
Pastor, mimi nimetendewa.
Aha.
Hakika nataka kushukuru haya madhabahu.
Aha.
Yako na nguvu sana. Mimi niliishi kanisani miaka mingi, lakini sijawahi tendewa vile natendewa mahali hapa.
Aha.
Kwa ukweli, kwa ile kanisa nilikuwa natoa fungu la 10, natoa sadaka, lakini sikuwahi pata ushindi. Nyumba yangu ilikuwanga wodi. Ukiingia kwa nyumba yangu kila aina ya dawa ilikuwa pale.
Kila aina ya dawa.
Kila saa, kila dakika nilikuwa naishi kwa wodi. Lakini
magonjwa kila wakati.
Tangu niingie mahali hapa sijawahi enda wodi. Nikifika Watoto, mimi napeleka watoto wodi.
wewe mwenyewe unaenda wodi. Okay.
Lakini tangu niingie hapa pastor, hakuna mtu kwenda ward, hakuna mtu kugonjeka.
Hakuna madawa hata kwa nyumba sasa hivi.
Saa hii mtu akianza kugonjeka, ninachukua tu hiyo udongo yenye huwa tunachukua hapa na hiyo living water na koroga na ninapea mtu anakunywa na anapona.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Uliza jirani, unaondoka hapa unaenda wapi? Hivyo ndivyo ninasimamisha mauti. Hakuna mwanangu atakaye kufa. Hakuna mwanangu atakaye kufa. Hakuna matanga kwako. Sema amina.
Amen.
Ikiwa madawa zinaisha nyumbani kwako na ulikuwa umezoea unameza tembe every time, wodi kila mara, leo hii hakuna wodi. Mahali ambapo unakuja ni mahali pabaya ama ni mahali pazuri?
Pazuri.
Na unasikia anasema ya kwamba alikuwa anaenda kanisani kila mara, anatoa sadaka zake mpaka fungu la 10, lakini there is no change. Maisha yake yanabakia pale pale. Mwanangu, si kila madhabahu ambayo ni ya Mungu. Madhabahu zingine sio za Mungu. Sio kila madhabahu ambayo unaweza kwenda ukatoa sadaka yako. Ukitoa sadaka yako kwa madhabahu maskini, utakuwa maskini. Madhabahu ambayo ni tajiri, ukienda kwa hiyo madhabahu inakupa roho ya utajiri. Petro na Yohana ananyoshewa mkono na yule kiwete, anaanza kumwambia nisaidie fedha na dhahabu. Petro anamwambia we don't have money, hatuna pesa wala dhahabu, but tuko na roho. Tutakupa roho hapa, ulemavu itaisha. Kulikuweko na wachungaji wengi walioingia kanisani. Yule jamaa anawekwa kwa mlango mzuri. Kulikuwa na wachungaji wengi wanaingia kanisani. Lakini maandiko inasema ya kwamba na wakati Petro na Yohana wamefika kwa ule mlango, yule kiwete akanyoosha mikono yake. Vile alikuwa amenyoosha, inamaanisha wachungaji wote walikuwa wanaingia kwa hiyo kanisa, walikuwa wananyoshewa mikono na wanapeana. Wanapewa, wanampea. Washirika wakiingia wanampea, lakini hakuna mtu ambaye yuko na roho ya kumsaidia huyu mtu, wako na uwezo wa kumsaidia pesa. Petro na Yohana wakamwambia, we don't have money. Sisi hatuna pesa hapa, sisi hatuna dhahabu hapa, lakini kile tulicho nacho ndicho tutakupea. Akasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka kwa miguu zako na uanze kutembea. Jamaa akainuka kwa miguu yake na akaanza kutembea. When you have power, una control something. Amen. Ukiwa na nguvu una control vitu fulani. Ninaomba ubarikiwe hapa, uinuliwe hapa. Imani yako ijengwe hapa. Maisha yako yajengwe hapa. Say yes, yes, yes. Mama, naweka roho nzuri ndani yako.
Amen.
Hakuna umasikini.
Amen.
Utajiri peke yake.
Asante.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Bado niko na ushuhuda, Pastor.
Bado nyingine. Tuendelee.
Nilipotoka hapa ile Jumapili uliombea udongo.
Aha.
Kufika nyumbani mtoto wangu wa form 4 akaanza kulia, anasikia shingo inamuuma, kichwa inamuuma, macho akiangalia haoni vizuri, hawezi ona mbali.
Ehe. Eh.
Nikamwambia we, saa hii sisi hapa hatuna tisho. Saa hii sisi ni wachawi wa Roho Mtakatifu.
Eh.
Kuna hapa udongo, kuna hapa living water. Enda uchukue hiyo udongo, koroga mara moja na uambie Mungu nataka kupona, hii ndio dawa yangu.
Ehe. Eh.
Kweli akaenda akachukua hiyo udongo, akakoroga, akakunywa. Kuanzia tu hiyo saa na mtoto akapona, saa hii ni mzima.
Akapona. So hii uponyaji ni ya kweli.
Yes.
Situpone leo kabisa basi. Situpone leo hapa.
Ushuhuda wa mwisho.
Ehe.
Kupitia tu hiyo udongo tena.
Hiyo hiyo hiyo.
Kuna jirani wangu ako na duka.
Aha. Eh.
Sasa nilienda hapo kununua sukari. Kwenda kununua sukari nikapata mwenye nimeenda aniuzie ni mgonjwa, yani hata kuongea hawezi, hata kusimama hawezi, analia tu matiti, hata amefika mahali anatetemeka tu mwili sasa hata hawezi simama.
Ehe.
Sasa nikasema na huyu mama nitamuadvise aje ndio aelewe chenye nataka. Nikanunua tu sukari na nikaenda. Nilipokuwa naenda nyumbani na roho yangu inaniambia tu, sasa ukiacha huyo mama angamie na wewe uko na dawa, hata Mungu atakulaani. Hiyo dawa lazima uende uponye huyo mama. Nilipofika nyumbani na nikachukua hiyo living water, nikachukua na udongo kidogo, na nikachukua na hiyo uzi, nikaeka pamoja na nikaenda. Nilipoenda nilimpata kama amelala. Nikaenda tu penye alikuwa. Nikamuuliza, dada, unaweza kubali matibabu yangu? Mimi matibabu yangu ni hii na hii na hii, sijui kama unaweza kubali. Akasema ati mimi nitakubali juu penye nimefikia nasikia uchungu. Hata nini dada yake alikuwa tayari, sijui ameenda kutafuta pikipiki wampeleke nini hospitali. Nikamwambia hata ukienda OC, magonjwa ya matiti ni magonjwa mbaya, najua utafika huko utaendelea kuugua, hata unaweza kuambia ni kansa. Sasa wewe jiamini, mimi nikusaidie. Na kweli akaniambia, dada nisaidie. Nikachukua hii udongo, si nilikuwa nimechanganya yote, nikamwambia hii madhabahu ni madhabahu, sio udongo vile unaweza fikiria ati ni udongo, na hii usifikirie ni maji vile unaweza fikiria. Haya ni madhabahu ya Mungu. Huwa tunaenda kanisani Ekero, na kuna pastor wetu ako mbali na sisi na ako na watoto wengi, na alituambia atakuwa anaombea hizi vitu na tunaenda nazo nyumbani juu hawezi fikia kila mmoja kwa kila nyumba. Sasa ukifika nyumbani na ujipate uko na magonjwa, utumie hii na unapona. Na kweli mimi huwa natumia na watu wengi huwa wanatumia na wanapona. Akakubali kweli. Nikampea hii udongo na maji, nikamwambia hii maji tangulia ukunywe, alafu chukua maji kidogo koroga ndani hii udongo tena ukunywe. Uchukue hii udongo kidogo yenye umechanganya na maji uweke kwa maji yako ya kuoga. Yaani uende uoge tu saa hii, hata kama unasikia baridi uende tu uoge saa hii. Baada ya hiyo hii udongo tu hiyo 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 tena koroga kwa maji ingine, kwa hii tu yenye nimekuletea. Sasa hiyo ukoroge vizuri ishikane na upake kwa hiyo matiti tu kabisa ishike, na unawacha. Nitakuja uniambie matokeo. Sasa nikamwacha na nikarudi nyumbani.
Aha.
Kesho yake nilipata mwenzangu ako kwa duka anauza. Nikamwendea nikamuuliza, ulilala aje?
Eh.
Akaniambia nililala vizuri ingawaje bado nasikia uchungu kidogo kidogo. Nikamwambia inakuanga hivyo, huwezi tibiwa tu mara moja na unapona. Ewe kama bado uko na hiyo, tena endelea tu kutumia utaona.
Mm.
Baada ya siku mbili nilipata mwenzangu ni mzima, amefurahi.
Eh.
Yaani hii salamu yake ilikuwa tu ni asanti.
Salamu yake ilikuwa ni asante.
Asante. Kwa hivyo amepona, sasa ni mzima.
Amepona kabisa. Salamu yake ilikuwa ni nini?
Asante.
Salamu yake ilikuwa asante.
Na mimi sasa nikasema hata ukinishukuru mimi, sasa mimi napigia pasta wangu asanti na kupigia Mungu wangu asanti ambaye ametuwezesha kutuletea pasta mzuri kama huyo. Na mimi pasta nakuombea tu baraka, uendelee kuwa Western, utuokoe. Tulikuwa tumeoza pasta, umetuokoa pakubwa. Asante pasta.
Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Testimony of solutions.
Pastor, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu katika hayo madhabahu. Hakika hayo madhabahu yana uponyaji na kila kitu kenye unaomba. Pastor, sijakuwa na ushuhuda
Ehe.
nimepata ushuhuda hapa hapa, nilikuwa nimeingia hapa Pastor.
Hapa.
Hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa leo hii saa hii.
Ehe.
Ni
Yako ni ya sahi.
Ya saa hii ni mingi tu lakini ya saa hii ndi na yani ndio imenifurahisha sana.
Yaani saa hii inakuchoma choma.
Pastor.
Aha.
Sasa ilikuwa ile wiki nyingine ya chini kule.
Ehe.
Shoshanga alikuwa mgonjwa Pastor. Haezi kanyaga, haezi fanya chochote, mguu yake ilikuwa na kidonda. Anaambiwa ako sijui na pressure, ako na sukari, hizo vitu mingi mingi zote Pastor. Nilikuwa nimeenda kumngojea wiki moja, nikamngojea wiki, nikatoka huko pia mimi nikaanza kuumwa, nikakuwa mgonjwa, nikasema shosha acha mimi niende nyumbani niende nione. Na nilikuwa nimeitiwanga kazi, hata hiyo kazi sikuenda. Hivyo nilidisappear hivyo. Nikasema ai, si kuna new life hapa Ekero. Nikasikia kuna ile mkutano yenye ilikuwa ya Wednesday hiyo. Nikaanza kujanga hiyo Wednesday mkutano, nilikuwa nimeshikia shosha yangu imani. Pastor, yani maajabu tu ya Mungu. Wakati kwa tunaimba hapa, namuona naye ametokea huko na furaha yake yote, amepona na kanyaga ile mgenya hapo anatembea.
Ngoja, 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 ngoja. Hey, umekuja sana, pole pole. Sasa alikuwa mgonjwa atembei.
Alikuwa mgonjwa atembei.
Leo ukiwa umeketi hapo kama anatembea kutoka hapo.
Namuona anatoka huko na sikujua pia anakuja huko.
Kwani Au kujua kama anakuja?
Sikujua pia yeye, najua hakujua niko huku.
Hata yeye hajui kama uko huku.
Hajui, lakini nimemuonea pale alikuwa anakanyaga anaimba.
Anaitwa nani tumuite achomoke tumuone?
Anaitwa Jane Juliana Andai.
Juliana Andai, Uliana.
Ako pale.
Uliana mama.
Nene pale.